Ikiwa mwili wa Charles umetoka kule jijini Dar es Salaam na kuagwa na ndugu jamaa na marafiki, leo hii sasa umefika hapa visiwani Zanzibar na umepokelewa eneo la bandarini mpaka kufika katika eneo hili la Makadara, na ndugu jamaa na marafiki wamekuja kumuaga ili kumwombea dua huko anapoenda. Na Sauti ya Watu imepata fursa kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki mbalimbali ambao wametoka kule jijini Dar es Salaam na kufika eneo hili la Makadara.
Hapa leo tumejumuika na familia ya marehemu mpendwa wetu Charles Hilary ambaye alikuwa ni msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kusema ukweli tumepokea taarifa ya kifo chake kwa mshtuko sana, na sisi sote kwa kweli tumejua na huzuni, na tumeungana na wananchi pia kwenda kumpokea mwili wake leo saa 12 pale bandarini na hatimaye kumfikisha hapa nyumbani kwao mida hii. Sasa hivi kuna ibada fupi ambayo inaendelea pale, na wakimaliza wataendelea na taratibu nyingine. Kama nilivyotangulia kusema, sisi kama serikali tumeshtukwa sana na hichi kifo. Kwa kweli Charles alikuwa ni mtu mmoja, ni mtu wa watu, ni mcheshi na hachagui wala habagui kwa kweli. Na sisi ambao tumebahatika kufanya kazi naye kwa karibu, amekuwa amesimama nasi kuweza kuhakikisha kuwa taarifa tunazitoa sahihi na anakuwa anatupa mawazo, maelekezo tofauti. Kwa kweli tumefanya kazi naye vizuri na tunamwombea Mwenyezi Mungu amsamehe na amlaze roho yake pahala pema inshallah.
Inachukua muda kuamini kama imetokea. Ni kumwombea dua tu ya kupata taarifa hizi kwa mshtuko sana, na kilichobakia ni kumwombea dua tu, na nafikiri pole sana kwa familia yake, pole kwa Dr. Mwinyi. You can imagine mimi nimefanya naye kazi tu, lakini watu familia yenyewe watakuwa wanapitia kitu gani sasa hivi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuletea Charles ambaye ametufunza mambo mengi sana. Alikuwa mwalimu, ameleta furaha sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi cha kuomboleza na kumwombea dua tu Charles kwa sasa hivi.
Naitwa Hamisi Mbeto. Hamisi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar. Kama kakaangu Faruku alivyoniuliza kwamba namzungumzaje Charles Hilary, kwanza ni mtu ambaye nilikuwa ni karibu sana na mimi kutokana na nafasi yangu. Halitoki jambo lolote la Ikulu kama hatujashare na chama, kwa sababu rais ni makamu mwenyekiti wa CCM. Kwa maana taarifa lazima tunashare, haipiti siku, ni kila siku ambayo tunawasiliana. Lakini sisi tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa baada ya kusikia taarifa za Charles Hilary, mkurugenzi wa mawasiliano ya rais Ikulu, pamoja na msemaji mkuu wa serikali. Kwa kweli kilitushtua, lakini Charles ninavyomjua kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mtu wa watu, lakini Charles amekuwa mwalimu wa waandishi wengi, kwa sababu hata ukiangalia story yake amefanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Ameanza kuajiriwa na Radio Tanzania Dar es Salaam, baadaye akaenda zake Deutsche Welle, akaenda BBC, lakini aliporudi akaajiriwa na Radio 1, baadaye akaajiriwa na Azam Media, baadaye akapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa maana tunapomzungumzia Charles ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa anafanya kazi zake kwa uweledi, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu, lakini pia alikuwa akiwapenda waandishi wenzie. Kwa maana sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapa pole Mheshimiwa Rais pamoja na ofisi nzima ya Rais Ikulu kwa kupoteza mwenzi wao, lakini vile vile tunawapa pole familia kwa kumpoteza ndugu pamoja na mke na watoto. Tuseme tu kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Mimi naitwa Lucy Mwakyembe. Lucy Mwakyembe sio katika uumini kwa upande wa Charles. Charles ni kaka yangu. Mama yangu na mama yake Charles ni ndugu. Kwa hiyo yule ni kaka yangu. Charles amenilea. Amenilea maisha yangu yote. Mr. Karimu, najua Charles ndio amenifungisha hata ndoa na marehemu mume wangu. Ni kaka aliyenisimamia sana.
Sasa tukienda kwenye maisha ya Ukristo, Charles tangu utoto wake, kwanza amezaliwa hapa Zanzibar. Amezaliwa na wazazi ambao ni Wakristo, baba na mama, ambao wote kwa sasa ni marehemu. Lakini yeye kama yeye alipata huduma zile za Kikristo na alisimama kwenye Ukristo, lakini katika maisha yake alilelewa Tanzania bara, na hata kazi alianza kule mpaka maisha ambayo ya mwisho ambayo tunayajua alihamia hapa Zanzibar. Kwa hiyo kiimani alisimama vyema kwa hapa Zanzibar, lakini na kwa bara.
Hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Hizi ni ripoti za VOP TV na mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Salum.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.